Ubora wa beki wa kati Ibrahim Abdallah Hamadi maarufu kama Bacca anaoendelea kuuonesha Young Africans umetajwa kuwa ndio sababu ya Waarabu kutoka Morocco Raja Athletic Club kuhitaji kumsajili, lakini ili kufanikisha dili hilo kuna masharti matatu yametajwa lazima yafuatwe. Moja ya chombo cha habari kimepata taarifa kutoka Morocco zikidai aliyekuwa kocha wa Simba Fadlu Davids ambaye hivi sasa anaifundisha Raja Athletic Club amependekeza jina la Bacca kusajiliwa katika klabu hiyo msimu ujao, na viongozi wanaangalia namna ya kufanya kwa kufuata utaratibu ili kuona uwezekano wa kumsajili. Chanzo kutoka Morocco kilisema kocha Fadlu ndiye aliyehitaji huduma ya Bacca, anatambua uwezo wa mchezaji huyo kwani amefundisha Simba inayocheza ligi ya Tanzania bara na amemuona. Ili kufanikisha hilo lazima utaratibu uzingatiwe, lakini anahitajika kwa kiwango kikubwa kuja kucheza hapa Morocco. Mwisho kunukuu. Wakati Waarabu hao wakianza harakati hizo za kupambania saini ya Bacca, moja ya chombo cha habari pia kimepata taarifa kuwa beki huyo ambaye ni askari wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM mwenye cheo cha sergeant, inapotokea anahitajika na klabu nyingine nje au ndani ya Tanzania, basi lazima waajiri wake wajulishwe kila kitu ili aweze kuruhusiwa. Bacca ambaye alitoa Young Africans mnamo Januari 14 mwaka 2022 akitokea KMKM, mkataba wake ndani ya kikosi hicho unatarajiwa kumalizika mwaka 2027, hivyo klabu inayomhitaji lazima ifuate utaratibu wa kumnunua. Masharti ni matatu. Chombo hicho cha habari kilimtafuta Captain Hussein Ali Makame ambaye ni mkuu wa teknolojia na michezo wa KMKM kuelezea utaratibu wa vitu gani vinapaswa kuzingatiwa kwa timu inapohitaji mchezaji ambaye ni askari kutoka kikosi chao. Kiongozi huyo alitaja masharti matatu yanayopaswa kufuatwa, na kwanza ni KMKM lazima ijulishwe juu ya dili hilo ili kutoa ruhusa kutokana na Bacca bado ni askari. Pili, katika mauzo ya mchezaji huyo kiasi cha fedha kitakacholipwa lazima pia KMKM ipate, kwani ndio utaratibu waliouweka. Huku jambo la tatu ni kumruhusu mchezaji kipindi cha mapumziko arudi nyumbani na atatakiwa kutembelea ofisini ili asisahau kazi yake ikiwemo kuhudhuria mafunzo. Nikimnukuu amesema kama kweli ishu hiyo ipo ya hao Waarabu kumhitaji Bacca, basi uongozi wa Yanga utatujulisha, ila hadi sasa hatuna taarifa yoyote kuhusiana na Bacca kutakiwa na Raja. Askari yeyote kutoka KMKM, iwe mchezaji ama kazi nyingine, mfano baharia akipata dili la kampuni za nje anaruhusiwa kwenda, lakini ile kampuni itatambua sisi ndio waajiri wake na lazima tutapata pesa kiasi kutoka kwao. Tunaamini kwa kufanya hivyo tunawaongezea ujuzi na uzoefu mwingine. Mwisho kunukuu. Kiongozi huyo amesema kuna mabaharia ambao wanafanya kazi Dubai ambao wametoka KMKM, mwingine ni mwanariadha ambaye yupo kambi ya Arusha anakwenda nje na kurejea mkoani humo, lakini bado ni askari. Nikimnukuu amesema mfano tuliamini kumruhusu Bacca kwenda Yanga kutapandisha kiwango chake na kweli imekuwa hivyo hadi anaitwa timu ya taifa ya Tanzania. Ikitokea amepata timu ya nje ambayo ina manufaa ataruhusiwa. Mwisho kunukuu. Amesema masharti ambayo wanapewa wachezaji inapotokea wakawa mapumziko, wanapaswa watembelee ofisini ili wasisahau kazi yao ikiwemo kuhudhuria mafunzo. Nikimnukuu amesema mfano kuna mafunzo ya kiofisa, sitataja atakuwa lini, jina la Bacca limetoka, tutaujulisha uongozi wa Yanga. Pia tutaangalia ratiba ya mchezaji ili angalau ahudhurie ufunguzi hata kwa wiki moja, ili ikitokea nafasi ya kupandishwa cheo iwe rahisi kwake. Jambo lingine la msingi tunasisitiza askari ambao wanafanya kazi nje ya ofisi za KMKM ni nidhamu ya juu na kuwa mfano wa kuigwa popote wanapokuwepo. Mwisho kunukuu. Imeandikwa na Daudi Elbahati na Olipa Asa na kusoma kwako na Mihamza Saifu.